The grace of God can find someone
Unajua neema ya Mungu inaweza ikamtafuta mtu
and exempt him of all sort of troubles that others are passing.
na ikamtofautisha, ikamtenga na kila aina ya matatizo yanayopata watu.
Have you seen or heard about generation curses?
Unasikia kitu kinaitwa laana za vizazi.
You see in the family people having the same problems.
Unakutana na watu kwenye familia wanapitia matatizo yale yale.
But once a person is saved and become the one that God don't want him to become,
Lakini mtu akishaokolewa na akajua na akakuwa vile Mungu anataka awe,
you see exemption grace upon this person.
utaona Mungu anamtofautisha na yale ambayo yanatokea katika familia.
Maybe, I don't know, you might be coming from the family of the people who are drunkards.
Unaweza ukawa unajikuta umetoka kabisa kwenye familia ya walevi, ila neema,
But I tell you, because of grace, the Lord is exempting you from all these powers of darkness.
Mungu anakutofautisha kwa sababu ya hizi nguvu zote ambazo zimekuwepo.
We have to understand what grace can do so that we desire to grow in it.
Lazima tujue nini neema inafanya ili kwamba tutamani kukua kwenye neema.
I am seeing people growing in grace in the name of Jesus Christ.
Ninaona watu wakikua katika hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
When the entire earth was wiped away by judgment,
Wakati dunia nzima ilivyokumbwa na hukumu ya Mungu,
Noah found a specific spiritual currency that separated him from his generation and made him the father of the new world in his time.
Nuhu alipata thamani ya kipekee kwa Mungu ambayo ikamtofautisha na watu wote wa kizazi chake.
Genesis chapter number 6 and verse number 8 to 9.
Ukisoma Mwanzo ile sura ya 6 ule mstari wa 8 mpaka wa 9.
But Noah found grace in the eyes of the Lord. Noah was just a man and perfect in his generations, and Noah walked with God. Just translate as I speak because I've cut some parts.
All right.
It says, but Noah found grace in the eyes of the Lord.
Right. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Noah was a just man and perfect in his generations.
Alikuwa ni mtu mkamilifu na mtakatifu katika wakati wake, na alitembea na Mungu.
And Noah walked with God. Noah was entrusted with greater assignments.
Aliaminiwa na kazi kubwa.
You can't be entrusted with greater assignments when God has not equipped you to grow in grace to become great.
Hauwezi ukaaminiwa na kazi kubwa kama Mungu hajaachilia neema itakayokukuza kuwa mkuu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I once had a dream when I didn't even know that I'm a prophet.
Niliwahi kuona ndoto hata kabla nilikuwa sijajijua mimi ni nani.
I saw one of the greatest prophets on earth giving me a key that I should ride a very huge car.
Nikawa namuona mmoja ya manabii wakuu akawa amenipa funguo ya kuendesha gari fulani kubwa, ndio
Are you hearing me? A very huge bus that I should drive.
akanipa basi kubwa kwamba niendeshe,
I didn't know how to do it.
na sikujua anafanyaje.
And he said, as you enter, the grace of God will help you to move with it.
Akasema utakapoingia neema ya Mungu itakusaidia kwenda na hili.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So I started ministry when I was not prophesying.
Nilianza huduma hata nilikuwa sijui chochote kuhusu nabii.
I didn't know how can I prophesy.
Nilikuwa sijui itakuwaje.
But today I'm going to teach you how to prophesy.
Lakini leo nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutabiri. Yes, akabahanish.
Listen to me.
Nisikilize.
With whatever thought that God has entrusted you with.
Kwa chochote ambacho Mungu amekuamini nacho, ndio
Are you hearing me? It might be a bigger assignment.
inaweza kuwa ni kazi kubwa.
But the reason why God called you is because there is grace that has been released upon your life.
Sababu kwa nini Mungu amekuita, ila ni kwa sababu ni kwamba ipo neema tayari.
That if you grow in it, you will be able to drive that vision.
Hiyo neema ipo ndani yako. Utakapokuwa kwenye hiyo neema utaweza hayo maono.
You are going to drive the vision in the name of Jesus.
Utaweza kuyaendea hayo maono.
You are going to drive the vision in the name of Jesus.
Utaweza kuyaendea hayo maono kwa jina la Yesu.
I am seeing some of you sitting on the seat of the parliament.
Ninaona wengine mtakaa kwenye viti vya wabunge. Yes.
The grace of God can change your life.
Neema ya Mungu inaweza kuyabadilisha maisha.
I have seen God helping me.
Mungu amemwona akinisaidia, akiwasaidia watu, na atatusaidia leo kwa jina la Yesu.
God has helped men. And he shall help you today. In the name of Jesus. He shall help you today. In the name of Jesus.
Atatusaidia leo kwa jina la Yesu.
I